Picha limeanza ni asubuhi na mapema. Kuna huyu mwamba anaitwa Jidenna akawa anamwamsha pale mpenzi wake na kumwambia kwamba aamke kumekucha, lakini huyu binti alikuwa bado anatamani kuendelea kulala. Basi mchizi kabidi kumsii pale na nini, bidada akaamka, kisha akamwambia kwamba nishakwambia unaniita shuga, lakini kila siku hutaki kunielewa. Binti akafurahi pale, kisha akamwambia, "Shuga, umeamkaje babangu?" Mwamba akamwambia, "Nimeamka poa kabisa, sijui tu wewe malkia wangu." Bidada akamwambia, "Mimi niko freshi." Hivyo hao wawili ni wanandoa na wanapendana kweli kweli yani. Sasa wakiendelea na stori zao pale, binti kuna kumbukumbu fulani hivi zikamrejea. Akakumbuka kuna siku moja alikuwa na ex wake, tena wakawa wanapelekea na moto pale. Mwamba alipomaliza kukitupia ndani, akalala pembeni hapa na kumwambia binti kwamba ah, ngoja nipumzike kidogo, alafu tuendelee. Binti akawa amekaa kimya ajibu chochote. Huyu mwamba akamwambia kwamba hebu nyanyuka ukaniletee maji. Bidada akawa amekausha. Mchizi akamwambia tena, "Nyanyuka uniletee maji, ina maana unisikia au?" E bana, hii ilikuwa inamkera kweli kweli huyu bidada. Sasa tunarudi kwenye uhalisia wa movie yetu. Mchizi akawa anamuita pale, "Babe, babe." Bidada ndo akakurupuka pale. Mwamba akamwambia, "Kuna shida? Mbona kama upo na mawazo sana?" "Hapana, sifikirii chochote, bali nafurahia tu kuwa mke wako." Mwamba akafurahi kusikia hivyo, lakini binti alikuwa anamwaza ex wake na tujui ni kwa nini anamfikiria. Bas bana, Jidenna akakaa juu akaplay nyimbo yake pendwa, show ikatembea kama yote. Siku iliyofuata bidada akawa ametembelewa na rafiki yake anaitwa Lewa. Sasa Lewa akawa anamsifia kwelikweli shoga yake, maana toka ameolewa amezidi kupendeza na kunoga kwelikweli yani. Dada akamwambia kwamba toka nimetoka honeymoon na mume wangu, mume wangu ndo amezidisha kunipenda zaidi na kila siku amezidi kunisurprise kwa kuniletea zawadi. Bidada akamwambia, "Jamani, hivi nyie wanaume wazuri kama hao mnawatoa wapi? Hebu nionyeshe hata na mimi kidogo, shoga yako niolewa jamani." Basi rafiki yake akafurahi kweli kweli yani. Stori zikiwa zinaendelea hapa, binti akajikuta anakumbuka maisha fulani ambayo aliyapitia na ex wake. Hii siku Alewa alikuwa amemtembelea shoga yake, akamkuta na jeraha usoni, kabidi kumuuliza kuna nini kimekutokea. Binti akamwambia kwamba ah, nilijigonga bahati mbaya ukutani. Dada akamwambia, "Sikiza nikwambie kitu, nilijigonga bahati mbaya ukutani."